Tukutane ligi kuu. Yes, hii bwana ndo kauli ya mwisho ambayo ameongea Feisal Salum Feitoto baada ya interview yake na baada ya kuhojiwa baadhi ya maswali kutokana na mchezo ambao umechezwa hapo jana na kupoteza kwa goli 2-1. So tunatambua bwana kwamba kwa Yanga ametinga fainali baada ya kumfunga Azam goli 2-1, magoli ambayo yalifungwa na Prince Dube na Max Nzengeli na goli moja bwana likifungwa na Feisal Salum Feitoto. Sasa bwana Fei amepata maumivu makubwa sana, ama Fei ameumia sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye ana mawazo ama mtu ambaye ameumizwa na kuchukizwa baada ya matokeo yale katika timu ya Azam zaidi ya Feisal Salum ama kama Feisal Salum, kwa sababu bwana Fei na Yanga wana uhasimu wao, Fei na Yanga wana ugomvi wao. Kwa hiyo akipoteza yeye ndo anaonekana kama vile amepoteza. Sasa timu yenyewe kama timu bwana hawajazungumza sana, lakini maumivu ya Fei yameonekana hapo jana baada ya kutoka uwanjani na vile vile baada ya kuhojiwa. Sasa Fei ameongea vitu vingi sana jana na amefunguka na ameongea mambo ambayo kiukweli yanaumiza sana kichwa, lakini haina jinsi kwa sababu ndio imeshatokea na ndio mchezo ulivyo. Sasa kabla sijakusanua bwana Fei ameongea vitu gani, na kuomba kama hujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia yako hii bwana ya Bongo Side. Sasa tunajua kwamba kwa Azam bwana, kwa Yanga ni kama mteja, lakini sio sana kwa sababu Azam pia sometimes anajipatia matokeo akiwa anacheza na Yanga. Sasa jana bwana imekuwa kama mwendelezo kwa sababu Yanga kumfunga Azam ni kitu cha kawaida, ila Azam kumfunga Yanga ni kitu ambacho kila mmoja huwa anastaajabu sana ikitokea, japokuwa ni mpira na kutokea vitu kama hivyo ni vinatokea, lakini bwana sio kwa sana kama Yanga kumfunga Azam. Sasa Fei alihojiwa amesema kwamba kwa mmepoteza mechi yenu na haijulikani ni lini mtakutana tena, lakini unazungumziaje kuhusu performance yenu na performance ya Yanga katika mechi ile ya jana? Fei bwana ameongea na kusema kwamba kwa performance yao ilikuwa iko juu na iko vizuri, lakini matokeo ndio ambayo yameamua mechi, kwa sababu Yanga bwana wamefanya ama wametumia nafasi zao walizozipata hapo jana. Yes, of course tuliona bwana kila nafasi ambayo Yanga wameipata waliitumia, tofauti na Azam, kwa sababu Azam bwana nafasi walipata jana baadhi, lakini walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo Fei alichokiongea yeye bwana amesema ile ni michezo na yale matokeo bwana yanatokea. Kwa hiyo wajipange na wasubirie mechi ya ligi kuu bwana ambayo inafuata mechi ya pili, kwa sababu hamna sehemu nyingine ambayo wanaweza kukutana. Huenda hata huko kwenye FA vile vile Simba ndio wakakutana na Yanga. Kwa hiyo Azam bwana wenyewe wamesema kwamba kwa wanasubiria mechi ya pili, ama Fei amefunguka na kuongea tukutane ligi kuu, kwa sababu ligi kuu bwana itaenda kuamua pia ni nani amefungwa mara nyingi katika msimu huu, kwa sababu mechi ya kwanza bwana kati ya Yanga na Azam ilitoka sare. Kwa hiyo mechi ile ya Muungano Azam amefungwa 2-1. Kwa hiyo inamaanisha hapo kwamba kwa Azam bwana msimu huu ama mwaka huu walipokutana na Yanga wameacha pointi 4 ambazo mechi pointi zake moja bwana wameacha kwenye sare na pointi nyingine bwana wameziacha jana hapo kwenye mechi ya Muungano ya nusu fainali. Sasa tusubirie bwana kitu gani ambacho kitatokea, ama tuone itakuwaje katika sakata hili, na tusubirie hiyo mechi yao ya pili ya ligi kuu kama Feisal alivyoweka ahadi. Kwa hiyo huenda yeye mwenyewe akafanya mambo makubwa au akafanya mechi hiyo ikawa juu chini ili mradi washinde. So mambo yako kama hivyo sasa hivi. Kwa hiyo pia vile vile bwana tusisahau kwamba kwa Yanga anamsubiria Simba au Mlandege katika mechi yao ambayo itakayochezwa leo. So tuone kitu gani ambacho kitatokea leo kati ya Mlandege na Simba. Huenda Simba akashinda ama Mlandege akashinda, kwa sababu Simba akishinda anaenda kukutana na Yanga na Mlandege akishinda vile vile anaenda kukutana na Yanga. Lakini maombi na matarajio ya watu wengi sana sasa hivi bwana ni kuhakikisha ama ni kuona Simba anashinda mechi hii ya leo ili fainali iende ikapendeze pale ambapo Simba akishinda na anapokwenda kukutana na Yanga, kwa sababu fainali itakuwa ni nzuri na ambayo inavutia, na kila mtu siku hiyo atakuwa ataacha mambo yake yote na kwenda kuangalia hiyo fainali. Na sisi tuliokuwa huko vibanda umiza vile vile, basi tuache kazi zetu na twende kuangalia hiyo fainali. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na usipitwe na kila kitu ambacho kinachotokea Bongo. See you till next time my family.